Hiyo ni kazi ndogo. Mimi naenda sasa hivi, naenda kumpasukia, namtoa mkewe, namwambia mumeo kwa nini anatembea na mke wa mtu.
Matatizo kuna mkopo kachukua.
Mkopo?
Ina maana kwamba nyie hajawaambia?
Inatuhusu nini?
Kwa sababu nafikiri tunakoelekea kutafanyana vitu vibaya.
Akienda sokoni na sisi tunaye. Sasa sisi tunataka tumbane mda anaochomoka huyu. Tutumfuate.
Tunamteka.
Tunamteka.
Katika akili yako sasa hivi wewe umeplani. Siwezi tena kwenda kinyume na mawazo yako.
Leo mimi natoka hapa naenda kusema namchukua mwanangu. Wewe huoni kama mimi nitasababisha hata wale waachane mzee Makoti na mkewe?
Ni bora hata ndoa ife. Ile ni damu yako, kwa nini ukubali ipotee? Chukua mwanao.
Mimi najua kabisa wapi nitampata matatizo. Tutajua kama tutamaliza vipi.
Ehe, niambie mtoto mzuri, leo umeandika nini shuleni?
Tumeandika English, hisabati na sayansi.
Umepata?
Eh.
Nikikwambia unipe madaftari yako.
Nitakupa.
Kweli?
Eh.
Ah, kama utakuwa umefanya hivi basi utakuwa umefanya vizuri sana. Darasani mwako kumbe wewe mtoto mzuri naelekea.
Habari saizi?
Ah, nzuri baba, karibu.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante. Na shida na mjumbe Chepe.
Mjumbe Chepe ametoka.
Ah.
Toka asubuhi.
Maana nampigia simu leo toka asubuhi, simu yake haipatikani, ndio maana nimekuja.
Aha.
Ameenda mbali?
Ameenda mbali, ameenda shamba yeye na mkewe.
Ah, ndio maana simu yake haipatikani, atakuwa yuko kijijini. Huko network kitabu kidogo.
Sana sana.
Da.
Karibu.
Ah, nilikuwa na shida na yeye mwenyewe mzee Chepe. Basi akija mwambie Zagazaga alikuja.
Zagazaga.
Mimi atanipigia simu atakifika au mimi nitakuja tena baadaye.
Aha.
Asante.
Lakini Zagazaga wewe ni wa wapi?
Ah, mama mimi ni fundi. Ukimwambia tu Zagazaga ananifahamu. Mimi wengi wananifahamu. Mimi ni fundi cherehani mzuri na hata majirani wengi ndio na washonea nguo hapa.
Aha. Pamoja na hizo sifa za kushona shona na kufahamu vizuri.
Mimi?
Zagazaga rehema. Mimi mamake Jafari.
Oh.
Najua wazi Zagazaga wewe ndo babake Subira. Hatari sana.
Asante mama. Ah, kwanza nashukuru. Wewe ni mamake Jafari?
Mimi mamake Jafari mzazi.
Mamake mzazi?
Kabisa.
Wewe bado kijana.
Hapana, kwa sababu Jafari nimemzaa mwenyewe peke yake. Lazima niwe kijana. Sijazaa watoto wengi, sijabahatika.
Na mimi niseme si bahati mbaya au niseme bahati nzuri. Na mimi ni Subira nilimpata nikiwa mdogo.
Umeona eh? Basi tumelingana.
Hey.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Oh, mama. Ah, kumbe naongea na mamake Jafari bwana.
Mamake Jafari ndo mimi. Muwili wa mwenzangu, baba Subira.
Ah.
Karibu.
Okay mama, asante.
Haya.
Nadhani tutafahamiana vizuri mama.
Au usijali babangu.
Basi ndio hivyo. Akija mzee Chepe mwambie mimi nilikuja.
Zimefika tu hizo salamu babangu.
Haya.
Akija mzee Chepe nitamwambia kwamba mzee Zagazaga kaja.
Haya.
Hamna shida.
Basi msalimie na Jafari, si yupo?
Hapana, Jafari pia katoka.
Utampa salamu.
Hamna shida.
Haya, asante.
Haya, asante ndugu yangu.
Haya.
Da. Ehe, baada ya masomo hayo tu mkamalize hapo hapo au mmeendelea tena kusoma?
Tumemaliza, tukaenda mapumziko.
Aha.
Tukatoka hapo saa 8 imefika, tukatangaza matangazo.
Aha.
Tukarudi nyumbani.
Oyo, mtoto mzuri kweli, haki ya Mungu. Haya, asante sana. Nashukuru sana. Kwa mtoto mzuri wewe.
Dada.
Be.
Unajua kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Unajua matatizo sio ndugu yetu.
Kivipi?
Kwanza hata tabia zake za ndani mimi simuelewi elewi ujue.
Ah, ndio hizo tu sio ndugu yetu.
Hakuna. Kwanza hata wale marafiki wanakuja nao ajabu ajabu humu ndani, eh? Alafu kwanza sio ndugu yetu kabisa.
Kivipi?
Unakumbuka kama baba alifungwa?
Mbona mimi sijui kama baba alifungwa?
Baba alifungwa miaka mingi sana jela. Wewe kipindi hicho bado hujazaliwa wewe.
Oh.
Kipindi hicho baba akiwa jela ndio akazaliwa matatizo. Sawa? Sasa baada alivyo mambo yetu, mambo yao ya kikubwa kubwa yale. Wanasemaga kitanda kizae alamu, ndio akazaliwa matatizo. Lakini matatizo sio ndugu yetu.
Ah. Sasa ndio akazaliwa matatizo. Mimi sijakuelewa.
Matatizo sio ndugu yetu, yule ni mtoto wa nje. Sisi mimi na wewe ndio watoto wa ndani hapa, sisi ndio tuliozaliwa tumbo moja mimi na wewe.
Mtoto wa nje kivipi? Yaani hapo ndo sikuelewi.
Nielekeze kwanza.
Yaani kipindi kile yani baba ipo jela. Mama si unajua utembeaji tembeaji? Kachiti pembeni.
Ah. Kwa hiyo matatizo babake yuko wapi?
Matatizo baba yake mwingine, mama ni yule yule, lakini matatizo sisi sio ndugu yetu.
Ah.
Yaani kuanzia sasa hivi matatizo aondoke hapa, si hatumtaki hapa, yule sio ndugu yetu. Kwa hizi tabia zake anazoleta humu ndani na kuja kuangalia yule sio damu yetu kabisa.
Hapo sasa nimekuelewa ndugu yangu. Huyu matatizo huyu inabidi afanywe figisu figisu mpaka aondoke mwenyewe.
Na ataondoka humu.
Hapo kaka nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekupata.
Naomba hilo swala tulifanyie kazi.
Sawa. Hamna neno.
Letu liwe hili Moja.
moja. Sawa.
Nachoongea mimi na wewe hapo uwe hapa. Na ninapotoka mimi na wewe uwe hapa. Matatizo sio ndugu yetu.
Sawa.
Yaani yule kama adui yule ni mnyama.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kwenye ulisi hayumo. Umenielewa?
Sawa kaka.
Hiyo ngenga yako itakusababisha matatizo.
Hakuna bwana, sitaki, nimeshakwambia sitaki.
Hiyo ngenga yako itakusababisha matatizo wewe.
Utasababisha matatizo wewe.
Umeelewa vizuri?
Ndio nishakwambia na mimi.
Nakwambia hivi, hiyo ngenga hiyo, hiyo ngenga nitakuja siku na ukamata huo mdomo ni minya hivi ili ukome mwanamke wewe.
Uminye mdomo wangu mimi. Kwanza nimekuchoka. Sasa hivi siku mbili tatu uonekane unakuwa wapi? Kwa hiyo bado nikae na kutetemekea tu kwa wewe makoti makoti gani tu unaona machati.
Hayakuhusu. Hayo hayakuhusu. Nakwambia hivi, hayo hayakuhusu.
Mimi sina shida vile vile.
Nilikuwa wapi hayakuhusu. Mimi
Kwanza mtoto wangu haonekani kwa sababu yako, unanichanganya changanya tu hapa, unataka kuniua na pressure. Sasa utakufa wewe, nakwambia. Mimi nimeshaamka sinami tena kama mwanzo, nimekuheshimu sana.
nakwambia hivi, kama utafikiri labda mimi nitakufa, mimi siwezi kufa kwa sababu hiyo. Kwa sababu wewe na Zaga Zaga ndio mwenye watoto. Mimi na watoto humu ndani, na watoto mimi humu ndani. Mpaka unipangie oh, sijui ulikuwa wapi? Ya kuhusu nini? Nilikuwa nakujua mimi.
Sasa kwanza kinachokufanya siku mbili tatu usionekane kitu gani? Kaa huko huko basi, unarudia nini hapa? Kinachokuleta hapa kitu gani?
Nyumbani kwangu, hapa ni nyumbani kwangu, lazima nirudi.
Kaa huko huko.
Hapa ni nyumbani kwangu, lazima nirudi.
Yanakushinda, utazunguka utarudi tu hapa.
Nitakunasa makofi sasa hivi.
Muone.
Na kulabua hiyo huo uso nitauharibu.
Unasema kofi? Unilabue mimi.
Siwezi eh? Asiwezi.
Silaha imeisha ama yote atakuishia. Huwezi kunilabua, ilikuwa zamani sio sasa hivi. Nimechoka mume gani? Usiambiwa ukaambilika.
Si mnaringa kwa sababu mna vyama vyenu vya wanawake. Sasa mimi nakwambia hivi, na hivyo hivyo vyama vyenu sijui Taboa, sijui hamnitishi.
Vyama vya wanawake. Siendi Taboa, siendi wapi Taboa mimi mwenyewe. Nimeshaamka, nimekuchoka. Na laiti ningejua nisingeolewa na mtu kama wewe. Wanaume waliojaa.
Ah, ndio maana ukatiwa mimba na Zaga Zaga, si ndivyo?
Najuta.
Ndio maana ukatiwa mimba na Zaga Zaga.
Ndio mwanamume wa kweli, nimechoka.
Nenda kwa Zaga Zaga, nenda kwa Zaga Zaga.
Ndio mwanamume wa kweli na sio wewe, na utaona nitakachokifanya. Zaga Zaga ndio mwanamume.
Mshenzi mkubwa wewe. Kwa mimi sio mwanaume, si ndivyo? Sasa nakwambia hivi, nenda, nenda kuna kwenda nenda.
Nenda zako. Nitaona nitakachokifanya.
Si mnategemea nini taula? Nenda. Hamnitishi, nenda. Taula, taula, taula nini? Si nini, si nini tamwa, tamwa kitu gani bwana? Aenda mpaka Taboa nenda, Taboa nenda. Hamnitishi nakwambia.
Basi. Ah. Liapie, liapie, liapie. Yaani mimi wewe nazidi kukupandisha tu vyeo. Nazidi kukupandisha vyeo.
Yaani pale nyumbani ulimwita nani huyu?
Kamishna.
Sasa hivi this is a nabii.
Nabii.
Of course o'clock remember you. Baba, sisi ndo sisi wengine mafisi.
Kunywa baba, hivi ndio viwanja vyetu.
That's the home place.
Yaani huyu mama hapa hata kama akija mlevi yoyote yule hapa nkalishi. Anajua hapa wapo majianjaro watakuja watakaa hapa. Oya babu.
Mambo ya kuishi kama watumwa kwako, hapa tunaishi kifalme.
Tembeza kwanza kiberiti hicho mwanangu.
Washa fegi. Washa fegi.
Wewe sema jina lako unaitwa nani? Wewe.
Wewe sikia nikwambie. Hapa wananiita Masumbuko lakini mimi jina langu naitwa nani?
Masumbuko ni masumbuko maisha.
Is the o'clock remember you?
You no, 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 it's you.
Jina lake Masumbuko huyu.
What is you?
Jina lake Masumbuko.
You Masumbuko.
They are punch.
I get you know this Masumbuko.
Haya, hebu nijaze ulichoniitia, maana si wema nikishaona simu yako ukiniambia unaniita najua kabisa hapo pana balaa. Nijaze.
Dadangu, kuna tatizo? Mbona unaniangalia katika jicho ambalo unahisi la kutiatia mashaka? Mimi na wewe tunaanza kwa
Nataka kujua mkopo umechukua wa nini? Yaani wewe ndio maana nakuona unatanua, ushaanza kupanda mataksi ovyo, unavaa vizuri, ushapaka madude yako kama madude ya nini mahindi, kumbe umeshachukua mkopo wa watu. Nataka kujua umechukuaje mkopo, umeweka dhamana kitu gani mpaka upate huo mkopo?
Si Wema, usitake kuniambia kwamba umjui Matatizo jinsi anavyohangaikia pesa duniani hapa. Ndio. Naona ulikuwa unapata tu story. Mimi ni mtoto wa kiume, Siwema. Afu wewe usitake kujua kila njia ninayopatia hela nayo hela zangu zinapoingilia wewe ujue. Sasa hivi nimekwambia hivi, zamani ni kweli nilipata pesa na nikakutenga, ila sio kwa sasa. Kwa hiyo swala la mkopo nimeupataje? Nimefanyaje? Alafu kwa nini unarejea hii mada? Si tulishaongea hapa tukiwa na kazi. Ha? Okay. Okay. Hapo sasa ndo nimeamini kwamba kazi, kitendo cha yeye kuja hapa ni tatizo.
Kwa sababu anajua mambo yako mengi.
Yapi? Yapi ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Yaani yapi anayoyajua yeye huyo kazi anayajua? Anayajua kivipi kwanza? Ha?
Mimi ninachotaka kujua kutoka kwako, mkopo umechukulia kitu gani na umefanya fanyaje hizo hela? Yaani unachukua mkopo unaenda kuuchezea, baadaye uchukue mkopo ufanye biashara urudishe hela ya watu.
Wamejuaje kama anachezea hela ya mkopo?
Hayo manini ulioweka humo? Kila siku unavaa nguo, kila siku ushaanza kujitatizo tena. Maana matatizo linapotea.
No, Siwema, ngoja nikwambie. Jina la Tizo watu wanapenda kwa sababu si mimi ni mtu ambaye nasaidia watu. Mimi kishakuwa na hela sitaki kutumia pesa peke yangu. Unajua, nataka nitumie na watu. Na watu wakishaona mimi nawapa pesa ni lazima waanze kuniita Tizo.
Wewe mimi nakukubali.
Sana, ndio maana nikakupa mpunga umpe.
Mama Musa. Mama Musa.
Basi huyu bwana siku ananunuliwa pombe mwanangu huyu.
Mama Musa. Come please.
Maisha leo tutamshughulikia.
Mama Musa. Come please.
Kwa sababu ya kununuliwa anakunywa tu, ana uchungu naye huyu, ndio maana anayoyoma yoyoma.
What is the photo?
Lakini laiti kama angekuwa anatoka yake mfukoni, huyu kupopoma popoma angeacha.
Au mpumbavu aongei Kizungu, anaongea Kiingereza. Unajua una tofauti ya Kiingereza na Kizungu.
Oya nabii.
Naam.
Mwanangu mimi wewe la kukubariki kitu kimoja tu. Ukianza kuongea na yule mzee mimi waga na kubadilisha ni kama unahubiri. Sasa ukihubiri yule mzee ananyoka.
I'm respect you because you are educated.
Sawa sawa. Maisha kabila hiyo bwana.
Ngoja niwaambie.
Sawa sawa.
Ongea na mzee wako, sisi tusilipe kodi hapa kwa huyu mama. Unakunywa, yaani tunahakikisha unakunywa unalewa.
Ngoja nikwambie. Ile nyumba ni yangu mimi.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani nyumba yake, lakini tunaishi kama wafungwa sisi na tumekukatia hela.
Nisikize wewe. Nyinyi sasa mkiniambia kwamba kodi ya mtaki mfano. Yule mzee mimi namtimua yule.
That's fine, fine.
Namtimua yule.
Yule mzee bwana Ntimo. Mimi mwenyewe watu wafupi wananiudhi mimi.
I'm respect you.
Wakianza kuongea yani pa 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 pa, kwa sababu ile kuongea kule ili mtu mwingine wa pembeni asiongee.
Au yule mzee
Sababu bwana ufupi ni kilema. Sasa mtu kilema huwa hataki kuzungumziwa.
Au yule mzee tumtilie sumu afe.
Sumu hapana. Yule mzee ni babangu, sumu hapana.
Oya mwanangu.
Tunaondoa disturbance.
Sikiliza nikwambie.
Sumu hapana.
Siwema, utaomba unisamehe sana. Sana. Kwa sababu mimi ndio mwenye matatizo. Yule kazi, yule ni mtoto yatima tu, aeleweki alipo, anafanya nini, sijui nini. Mimi niliona nije naye hapa, aishi hapa, ndio maana nikatumia kauli za kusema yule ni ndugu yetu. Kwa sababu wewe Ningekwambia yule sio ndugu yetu, ina maana wewe ungemkatalia kukaa afu yeye angeendelea kuteseka huko uraiani.
Nini? Hivi nyinyi mbona mnanichanganya?
Tunakuchanganya na nini?
Kazi anasema wewe sio ndugu yetu. Wewe unaniambia kazi sio ndugu yetu. Mimi hao sitaki kujua sana. Jana nimeingia ndani.
Ngoja. Kazi anasemaje?
Naomba unisikilize. Nisikilize vizuri, msinichanganye nakwambia.
Mama yangu, mama yangu.
Jana nimeingia ndani na kagua kagua yale makaratasi kwenye documents za baba, nakuta makaratasi yako ovyo ovyo, sielewi. Ndugu yangu, ndugu yangu. Hii nyumba ni ya familia. Na kusisitiza tena, hii nyumba ni ya familia. Jiangalie.
Sasa nani, sikiliza nikwambie Siwema. Mimi mwenyewe najua hii nyumba ni ya familia na ndio maana naiheshimu. Wewe kipindi nakuja hapa, nimetoka zangu gerezani nimekuja hapa. Nikakwambia dadangu mimi nina matatizo. Naomba hata kodi za hata za mwaka mmoja hata miwili tu. We ndugu yangu ukapita huku ukapita huku ukapita huku ukapita huku ukapita huku. Alafu kitu kilichokuja kuniumiza zaidi ni kwamba wewe kumbe hela unachukua za wapangaji unatumia na zagazaga. Na nimeambiwa. Sasa hivi wewe unaanza kuniambia kwamba sijui nini na nini. Unadhani mimi sina akili? Mimi nimewachia nyumba yenu. Tumia na zagazaga. Usimuona zagazaga ndo dada ni mwanaume yule. Kama unahisi mimi ndo nitauza nyumba, sasa yeye ndo atauza nyumba.
Matatizo usinizunguke sana. Nataka kujua mkopo umechukulia nini? Dhamana umeweka nini? Hilo ndo nalotaka kujua. Hizo habari zote mimi nyingine sizitaki. Mkopo umechukulia nini? Nini ulichoweka dhamana wewe?
Sasa nani na Siwema.
Mzee Chepe, yaani mimi sasa hivi nimeshachoka, nimechoka, nimechoka. Naona mzigo umekuwa mkubwa na unazidi kunielemea. Kila ninavyojitutumua wapi? Kila ninavyojitutumua wapi? Yaani sinuki hata kidogo eh. Hivi hizi siku mbili hata sijui yule mzee alikuwa wapi. Karudi hapo basi haifai mama jeke jeke mtindo mmoja. Yaani sina raha unavyoniona. Hebu niambie ndugu yangu. Haya mambo yataisha lini? Na kwa nini hataki kuelewa mzee Makoti? Anataka nini hasa?
Shemeji, hilo jambo sio lako peke yako. Hata mimi pia linanikera na linaniuma sana. Alafu huwa nafikiria vitu vingi. Kwa nini Makoti hataki kusamehe vitu vya kawaida hivi? Kwa sababu kimsingi hata mimi kanikera sana. Wakati alipotembea na dadangu, mtu ambaye nilimkuwa nimemwamini kumwachia nyumba yangu, mimi nasafiri kuangalia familia yangu, watoto wangu. Yeye akaja kanifanyia hayo alionifanyia, lakini mimi baadaye nimesamehe yote, nimeona ni mambo ya kibinadamu yametokea, kama makosa ni makosa imepita. Yeye anatakiwa na yeye sasa asamehe. Sasa yeye bado anaendeleza tu mambo kwa mpaka lini? Na kwa nini anawacha watoto wanatangatanga hivi?
Yaani mimi ninavyokuambia mzee Chepe, mwanangu mpaka leo simjui alipo. Yaani nakwambia jakamoyo ya roho limenipata la ajabu. Yaani mpaka najuta kwa nini huyu mzee alinioa na nikazaa naye. Unajua najuta. Laiti ingekuwa wanadamu tunaliona la mbele, mzee Makoti asingenioa mimi. Kwa staili kama hii? Ah, hapana. Nimeshindwa basi.
Huyu mtu ni mkorofi na anataka kuendeleza ukorofi wake, lakini ninachokuambia shemeji, niachie mimi. Unanielewa? Niachie mimi.
Ah, mimi nikuache bwana.
Asante.
Wewe mwanamke, hivi unajipendekeza pendekeza kwenye familia yangu kwa sababu gani? Kinachokuwasha wewe mpaka ukaamua kujipendekeza pendekeza, unajiingiza ingiza kwenye familia yangu ni nini?
Lakini baba, mbona sikuelewi?
Lakini baba, mbona sikuelewi? Hivi kilichokutuma hivi wewe uchakubimbi umesomea wapi kwanza? Umesomea wapi uchakubimbi? Fukufuku maneno ya watu, yani yasiyokuhusu unasambaza tu, unasambaza tu unavyotaka wewe.
Lakini baba unanikosea.
Mimi nakukosea? Ni mimi nakukosea, wewe ndio umenikosea mimi? Unatoka hapa nyumbani kwangu kwa kujua siri zangu mimi, unakwenda unazisambaza huko mtaani. Oh, Subira sio mtoto wa mzee Makoti. Oh, sijui Subira Jafari ndio mtoto wa mzee Makoti. Yanakuhusu nini wewe?
Lakini mzee Makoti, mimi sijawahi kuongea vitu kama hivyo. Mimi niongee kama hivyo kweli? Eh?
Mimi sina akili eh?
Sijawahi kuongea mimi mzee wangu. Kwa nini niongee vitu kama hivyo?
Umezungumza mshenzi wewe. Tena ngoja nikuhakikishie kitu kimoja. Kwa sababu siku ambayo sisi ndo tunazungumza pale. Kwanza ulifuata nini kwenye kikao wewe? Kilikupeleka kitu gani kwenye kikao? Eh? Kikao cha kwangu mimi na familia yangu pamoja na watu wangu mimi, wewe unaenda kwenye kikao changu kinakuhusu nini? Alafu kitu hapo unachukua kwenye kikao unapeleka na kujua wewe. Sasa kwa taarifa yako, hii nyumba imekushinda na kodi yako ikiisha uondoke.
Mimi mzee Makoti, mimi sijafanya kitu chochote.
Sitaki kusikia hizo habari. Mzee Makoti unanijua sana. Kodi yako ikiisha safari, sitaki nikuone hapa.
Baba yenu hajawahi kufungwa hata siku moja. Na wala kutoa ushahidi mahakamani hajawahi kwenda kutoa.
Wasikilize watakachokwambia.
Ndio kilichonileta.
Eh? Usiku mimi wakati namtafuta binti yangu baada ya kutoroka, nimefika mpaka nyumbani kwake huyu. Nikamkuta huyu.
Mimi sitaki kufua makaburi.
Ungekuwa unajua ninachotaka kukwambia.
Bado wewe sikiliza, wewe. Mimi baba yako sio baba yako.
Hawa ni wapangaji wangu lakini
Nasema hivi, nasema hivi. Hii hapa manguo yao, matakataka yao haya hapa.
haki ya Mungu baba unakosea.
Waje nakosea nini?
Tumeshakubaliana kwamba vyumba vile kule, vyumba vile kule vya kwako, hiki hapa cha hawa ni cha kwangu.
Vya kwako tumegawana lini? Tumegawana lini?
Huyu kweli alitembea na mkeo, lakini alimapema kabla ya kwako wewe. Wewe unakuja kuoa tayari yule mwanamke ashakuwa mjamzito.
Ni kweli mamako nilikuwa na zagazaga.
Na kama nikisema tusikie mambo ya nyuma, wewe mbona ulitembea na dadangu?